Those people who are remain connected to God, these people, no weapon formed against them shall prevail in Jesus' name. Wanaounganishwa, hallelujah, I love that. Wanaokaa karibu na Bwana, hata watu waende Tanzania, waende wakae kamati, watafute madawa kona zote, watume uchawi kwako, watume wazingaumbwe kwako, wanaunganika pamoja na Bwana, hawa watu hakuna chochote adui atapanga kinyume na yeye na itafaulu kwa jina la Yesu. Hawa watu wako protected, maana wako karibu na Bwana. Ninasema kuwa connected to God so that no weapon formed against your family shall prevail in Jesus' name. Siri ni kwamba ninapotegemea Mungu, vita vyangu inapiganiwa na Mungu. Wewe unapigana mwenyewe kwa nini? Hakuna chochote, hakuna njama itakayopangwa kinyume na wewe na ifaulu, kwa sababu uko karibu na Mungu. Hakuna vita Mungu alikosa kushinda. Kila vita Mungu alishinda. Kama mwenye vita hatari ni Mungu. Hata wakae usiku wa manane kama saa hii, kama hujui saa 7, saa 8, hiyo ni wakati watu nguvu za giza kama wachawi wanakaa katika meza, wanadelegetiwa kazi. Au mapepo sio moja, kuna wengine wanaitwa marine spirits, wanatolewa katika bahari, waende barabarani, waende wa cause an accident. Hey. Wakati huu sasa ndio wanajenga madhabahu ya giza kinyume na masomo ya watoto wenu. Ah, ah. Hii ndio usiku wa vita. Sasa nasema kesha ni wakati wa vita. Wakati huu shetani amekuja, amekaa na mambo na watu wake, amekaa katika meza, wanafanya jinsi ya kukandamiza watoto wa Bwana. Akipata umelala usingizi, umepata unapata sasa hivi unaanza kuota unalisha chakula. Sasa unalisha chakula, nakula nyama kwa usingizi. Kwa maana yake inamaanisha kwamba unashirikishwa, unawekwa katika kando.